Hapo hapo.
Inakuwaje?
Niache kwanza mama.
Na unapiga simu kabisa nyumbani kwamba bana, msipoona nimerudi mjue mambo sio mambo.
Kwanza kabisa ukizungumzia mwananchi umezungumzia hii rangi. Ukizungumzia mganga wa kienyeji, unajua nyinyi wote mnajua rangi ya kienyeji, mganga wa kienyeji ana rangi gani? Ana nyekundu, ana nyeupe. Unaona? Kwa hiyo unapozungumzia hii rangi, kwanza ni rangi nzuri sana yani. Hata nadhani hapa kuna watu ambao wanaendesha gari, magari. Unaona? Kuna watu ambao wanaendesha vitu vya moto. Kuna njano, kuna kijani. Ukiona njano manake yani unaelekea elekea yani kwenye usalama zaidi, si ndio hivyo? Inakuja kijani, unapita. Ukiona nyekundu, ajali. Yaani manake Mwenyezi Mungu anakuita.
Mtani wako tayari ameshaanza hesabu, kashachukua kombe la 4 mfululizo la ligi kuu na leo anataka kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup. Utaweza kumzuia mzee?
Mjomba. Toka tarehe 8 walijigamba kwamba oh sijui nini tumewakimbia, tumeondoka. Hamna, sisi hatujaondoka. Tuitekeleza katiba, yani ratiba inasemaje? Nasema kwamba saa 11 tuwe uwanjani. Kweli wachezaji tukaingia uwanjani, kuingia uwanjani.
Tuzungumzie leo mzee baba.
Sasa tunazungumzia yani tunakuja bwana, mbona haraka? Mwandishi wa habari, subiri niongee bwana. Tarehe 8 sasa sisi tumekimbia, tujakimbia, tunasema haina shida, tukutane Julai 3. Julai 3 mwenyewe umeona shughuli iliyotokea, hawakuamini. Wachezaji wa Simba hawana wachezaji wa kucheza dabi. Dabi na watu wako, ni dabi na watu wake bwana. Tisa Kisinda mwenyewe mnamuona. Yule babu Nyango nini kidogo mtengwe nyonga. Sasa mjomba wangu ndiye TK Master mambo yake.
Leo zitakuwa ngapi leo nadhani?
Leo nakufanya bila jomba, unauliza nini? Sisi tushamaliza toka da kuchukua kombe letu FL, turudi zetu da.
Imeisha hiyo.
Imeshaisha mjomba.
Yes, bado tunazidi kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kutazama mchezo huu wa kihistoria ambao unapigwa leo katika uwanja wa Lake Tanganyika. Hii ni Kitenge TV, usitoke hapo, tunazidi kukupa matukio yote ambayo yatatokea katika mchezo huu wa kihistoria na tupo Kigoma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Kitenge TV kuendelea kupata habari mbalimbali.